Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV popote pale ulipo, tuangazie habari ambazo zinaendelea kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania na kunako siasa. Kwenye ukurasa wa X wa GODBLESS Lema pale nimeona ameposti picha kutokea Jamii Forum ambayo imeandikwa Bashungwa, kuna wakandarasi wazawa wakisaini tenda Uswahili unaanza. Hicho ndicho ambacho amekilalamikia Waziri Bashungwa kuhusiana na makandarasi wazawa wanapopata tenda za serikali. Sasa GODBLESS Lema ni kama amemjibu kwa hilo, akamwambia waziri, lipeni wakandarasi wazawa pesa zao baada ya kumaliza miradi au katika kila hatua wakati wanaendelea na miradi. Mnafilisi wakandarasi wa ndani na madeni yanayotokana na riba kubwa kwa sababu hamlipi madeni. Serikali isiyo na concern katika ulipaji wa madeni yake ni serikali tapeli na katili sana. Jiweke katika nafasi ya wakandarasi hawa ili mjue jinsi mnavyoangamiza watu. Kufanya miradi ya serikali ya Tanzania ni chanzo cha magonjwa yasiyoambukiza kama PB, kisukari, mshtuko wa moyo na mengineyo. Nafikiri Profesa Janabi anaweza sema zaidi hapa. Acheni ukatili na yadayada walioyota. Kulikuwa na ofisi imefunguliwa pale Viva Tower, imeshafungwa maana ilikuwa ni ofisi ya taasisi ya kudai na kupokea rushwa ya mradi TAKUKURU. Kwa hiyo GODBLESS Lema amemjibu Bashungwa kwa kile ambacho amelalamika kwamba wakandarasi wazawa wakisaini tenda Uswahili unaanza. Kwa hiyo naye amemwambia kwamba walipeni wakandarasi hao pesa zao baada ya kumaliza miradi au katika kila hatua wakati wanaendelea na miradi. Kwa hiyo hili jibu la GODBLESS Lema limewaibua watu wengi sana kupitia mtandao wa X kwenye akaunti yake ya GODBLESS EJ Lema. Nataka nikusomea baadhi ya comments uweze kusikia kile ambacho wanasema wadau. Huyu hapa anasema majuzi juzi tu hapa wakandarasi kupitia chama chao walizungumza na kusema mambo yamekuwa super ukilinganisha na nyuma, na wakaahidi kutoa helikopta ya kampeni. Ndio hao hao wenye madeni sugu unaoelezea kwa ukubwa huu. Jamaa akawa anamuuliza hapo GODBLESS Lema. Asema watu wanakopa benki ili wafanye kazi na kukamilisha miradi, mwisho wa siku hawalipwi kwa wakati. Yaani wanapata stress, maana unakuta wafanyakazi wanadai posho zao na pesa hakuna. Yaani inakuwa ni shida sana hadi wanaonekana matapeli. Kutokana na historia hiyo utaona kazi zikifanyika chini ya viwango. Jamaa amecomment hivyo. Huyu hapa anasema Uswahili kwa wakandarasi au serikali hivi wanatufanya wajinga kuwa hatujui wakati tunaona watu wanafilisika sababu ya kutolipwa kwa wakati. Anasema mjiweke katika nafasi za wakandarasi hawa ili mjue jinsi mnavyoangamiza watu. Jamaa amecomment hivyo. Anasema kweli bongo nyoso. Anasema hawa wakandarasi ndio waliochanga na kumnunulia Mheshimiwa Rais helikopta na mafuta. Hao hawa wanaodai ni wa nchi gani? Jamaa akawa anauliza hapo. Viongozi wetu wengi wao ni maskini, na tukumbuke maskini wengi ni watu waliojaa chuki na roho mbaya. So usitegemee viongozi kama hawa watajali muda wa malipo juu ya tenda walizozitoa kwa wazawa. Ni bora wakajipendekeza kwa wageni, kwani ni sifa roho za kimaskini zimetawala. Akawa amecomment hivyo hapo. Anasema waache wavune walichopanda, si wanazo hela nyingi hadi za kununulia chopa, huku watoto mashuleni wakisoma kwenye vumbi. Waache. Shida tenda kwa wazawa zinakuwa za manyanyaso mno, wanawapa kazi, wanakula 10% zao kitambo. Wadau wanafanya kazi, pesa inaanza kusubiriwa, unangojea pesa kwa muda mrefu, madeni yanakutoa kwenye ramani, yani ni shida tupo. Anasema kuna yule mmoja alilalamika mpaka amefilisika mali zake na bado halmashauri mpaka leo zaidi ya 300 milioni hawajampa. Anasema kwa kweli eneo hili serikali inatakiwa iweke nguvu kukuza sekta binafsi iliyojikita katika nyanja ya ujenzi. Wakandarasi wengi kwa mwaka huu pekee hawajalipwa, hali inayotishia kuporomoka kiuchumi. Huyu anasema tuna uchungu sana na hizi kazi za serikali, unakopa, unafanya kazi, unamaliza, haulipwi kwa wakati, wanaokudai wanakutishia kukuteka kwa kutumia majangu, dhamana uliyoiweka inapotea.
Hacha wadhulumiwe, wanajipendekeza kumnunulia rais ndege, wakati huo huo wanalalamika kutolipwa. Wajinga. Anasema wanalipwa nini wakati pesa wanaanza hadi kumnunulia chopa kwa ajili ya kampeni. Watu wameona pia kwamba walichokisema kile kilikuwa hakiko sawa. Anasema Mbeya na Mpanda wa China wamekimbia wala hawajengi barabara. Wanasema fedha hawajalipwa, waziri unapwaya sana. Anasema tenda zote mnataka kwa wakandarasi wa nje kwa sababu ya rushwa. Nafikiriaga ina maana gani kuwa na magraduation wa vyuo vikuu kila mwaka? Anasema ukiachana na wakandarasi kuna wazabuni, hakuna hela imelipwa toka mwezi wa 7. Kila ukiulizwa jibu ni mfumo wa TRA. Wanadai kodi, mabenki hayasimamishi riba zipo pale pale, yani watu wanasubiri walipwe waachane na kazi za serikali. Anasema bora umesema, maana watu toka mwaka jana tumemaliza miradi lakini hatujalipwa hadi leo, wanadai pesa, hakuna hazina, yani majanga matupu. Hizo ni baadhi ya comment za wadau wakilalamikia namna ambavyo wanalipwa, wengine wakitoa ushuhuda hapa, na hii yote ni kutokana na kile ambacho amekisema GODBLESS Lema. Huyu hapa amejibu kwa kirefu kidogo, anasema watu wanakopa benki ili wafanye kazi na kukamilisha miradi, mwisho wa siku hawalipwi kwa wakati, yani wanapata stress, maana unakuta wafanyakazi wanadai posho zao na pesa hakuna, yani imekuwa ni shida sana hadi wanaonekana matapeli. Kutokana na historia hiyo, utaona kazi zinafanyika kwa kiwango cha kawaida na matokeo yake next time wananyimwa tenda. Wafanyakazi wanaikataa kampuni, kampuni kukosa uaminifu kutokana na wakopeshaji. Matokeo yake tunathamini wageni na hao tunafanya chap kuwalipa, maana tunaogopa kushtakiwa kimataifa. Jamaa alimjibu hivyo GODBLESS Lema kwa kile ambacho Lema amekisema kwamba waziri Bashungwa walipe wakandarasi wazawa pesa zao baada ya kumaliza miradi au katikati au katika kila hatua wakati wanaendelea na miradi. Mnafilisi wakandarasi wa ndani na madeni yanayotokana na riba kubwa kwa sababu hamlipi madeni. Serikali isiyo na konsani katika ulipaji wa madeni ni ya serikali ya kitapeli. Kwa hiyo amejaribu kumjibu hapo GODBLESS Lema Bashungwa ambaye alilalamika kwamba kuna wakandarasi wazawa wakisaini tenda uswahili unaanza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.